Utuokoe na mkono wao, ili falme zote za dunia wapate kujua ya kwamba wewe ndiye Mungu duniani yote. Hezekia ni mfalme, ameogopa kwa sababu ya Senakeribu, maana alisema msidanganywe ya kwamba Mungu wenu atawapigania. Mimi nitawalisha mafi yenu na mkojo wenu, na hakuna yeyote atakayewaokoa.
Amen.
Usione kama adui yako anakutakia mazuri, anataka aone unakula mkojo na mafi yako, ni kumaanisha umekuwa wazimu. Shika kichwa yako vizuri, sema nakataa kuwa wazimu.
Nakataa kuwa wazimu.
Wanaotafuta kunifanya wazimu washindwe katika haya madhabahu.
Wanaotafuta kunifanya washindwe katika haya madhabahu.
Mimi na watoto wangu tutaishi salama, hatutakuwa wazimu kwa jina la Yesu.
Mimi na watoto tutaishi salama, hatutakuwa kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
So wakati aliambiwa hivyo akaogopa, lakini akachukua ile barua akaenda akaitandaza mbele za Bwana na akaanza kuomba. Akamwambia Bwana, wewe ndiye Mungu pekee uliyeumba mbingu na nchi na wote wakaao humo. Tumesikia vile umetenda mambo makubwa, na tumesikia vile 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 maadui zetu wamefanyia wengine, lakini tunakuamini Bwana, tunakuamini Bwana. Badala ya kuogopa uchawi, njoo katika madhabahu ya Bwana na hapa ujilaze na umwambie Bwana, nimesikia umekomboa wengi, nimekuona ukisaidia wengi, umeponya maisha ya wengi, na ninakuamini hata mimi utaenda kunisaidia. Nabii Isaya akatumana akamwambia, hivi ndivyo Bwana anavyosema, kwa maana umeomba, enda umwambie adui yako Senakeribu namna hii, nitaweka ndoano yangu katika mapua yako, nitakufuruta na kukurudisha kwa njia ile uliyoipitia. Mungu aweke ndoano yake kwa mapua ya wale wanaoinuka kinyume chako.